Alijaribisha gauni la harusi kwa furaha hadi pale alipogundua linauzwa zaidi ya milioni 100.
Naomba nionyeshe gauni la bei ya jioni.
Ile anataka kulivua lile gauni, mtoto akishua akaingia kujificha dukani. Mwamba akasogea hadi alipo yule mwanamke. Nifiche.
Ondoka.
Naomba nifiche, natafutwa na majambazi. Mwanamke akamficha mwamba ndani ya gauni. Majambazi wawili wakaingia. Kamata fimbo ya ledha kwa kona la kushoto akawafukuza. Mshikaji alichoka kusikia harufu ya samaki akatoka nje ya gauni. Chukua hii hela kama sehemu ya shukrani.
Sitaki hela yako kaka.
Mwamba alipokuwa anaondoka akagundua kwamba waleti yake haipo. Umenibia waleti yangu we mwanamke, tuongozane hadi kituo cha polisi sasa hivi. Wakati wanaelekea kituo cha polisi, mwanamke alishangaa kuona bwana harusi mtarajiwa anakisi na mwanamke mwingine siku moja kabla ya harusi. Je, huyu mwanamke atafanya nini? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono, unataka kujua kama alitoboa au la. Story nzima inaisha, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie za kuanzia dakika 30 kwenda mbele. Ukiangalia shorts utanifokea kwenye comment, nitapanic, nitamind, nitafuta hiki kichaneli, wote tutakosa maburudani. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Kumbuka kuna FredFlix TZ bila wewe. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 85,000.